Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Uhali gani mtazamaji wa Drama TZ, matumaini yangu ni kwamba uko poa, na leo hii niko hapa kwa ajili ya kukuletea update ambayo bila shaka umeshakutana nayo sehemu tofauti tofauti, lakini niko hapa kwa ajili ya kukuletea habari kwa kina kuhusiana na sababu halisi iliyosababisha au iliyopelekea kifo cha Mheshimiwa Rais wa taifa la Tanzania. Namzungumzia Dr. John Joseph Pombe Magufuli. So Dr. Magufuli amezaliwa mnamo mwaka 1959 na amefariki dunia mwaka huu hapa mwezi huu March mwaka 2021. Sasa vitu ambavyo vimesababisha kifo chake in general ni tatizo la moyo, lakini ni kwamba kitu ambacho kimetokea ni kwamba mheshimiwa alikuwa anasumbuliwa na tatizo kuna tatizo la kitaalamu ambalo linafahamika kama chronic atrial fibrillation. Hilo ndio tatizo kubwa ambalo lilikuwa likimsumbua kwa takriban miaka 10 sasa. Na hata kabla ya kukutwa na kutokwa na uhai ni kwamba mnamo tarehe 7 Machi, ni kwamba alishasumbuliwa na tatizo hilo akawaishwa hospitali, lakini mnamo tarehe 14 sorry, mnamo tarehe hiyo 7 Machi ni kwamba alisumbuliwa, lakini alifikishwa hospitali na baada ya muda akapata afueni, akaendelea na majukumu yake ya kawaida. Kwa kitu ambacho leo kilichotokea siku ya jana ni kwamba makamu wa rais wa serikali ya Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa Samia Suluhu, alifunguka kuhusiana na suala hilo kupitia televisheni ya taifa, nazungumzia TBC1, na kusema kwamba kitu gani kilichotokea, ambapo Mheshimiwa Samia Suluhu alisema kwamba mnamo majira ya saa 12 jioni ndipo hayo mambo yalitokea, ambapo Mheshimiwa Samia Suluhu alifunguka kama ifuatavyo. Alisema kwamba Rais Magufuli amefariki kwa maradhi ya moyo hospitali ya Mzena. Mnamo alilazwa huko tokea Machi tarehe 6 katika hospitali hiyo ya Jakaya Kikwete na kuruhusiwa mnamo Machi 7 na kuendelea na majukumu yake, kama vile nilivyokuambia kwamba mnamo Machi 7 aliruhusiwa baada ya kuona kwamba hali yake iko sawa. Lakini mnamo Machi aliendelea Mama Samia Suluhu kama ifuatavyo. Mnamo Machi 14 alijisikia vibaya na akarudi hospitalini katika hospitali hiyo ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu hadi umauti ulipomkuta. Nchi yetu itakuwa kwenye maombolezo ya siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Huyo alikuwa ni Mama Samia Suluhu. Lakini kuna vitu vingine aliviongezea, ambapo alisema kwamba alizungumzia pia kuhusiana na matatizo ambayo yalikuwa yakimsumbua, ambayo yeye mwenyewe alisema kwamba tatizo kubwa ambalo lilikuwa likimsumbua Mheshimiwa Rais ni kwamba alikuwa na tatizo la umeme katika mfumo wa moyo. Tatizo hilo la umeme katika mfumo wa moyo ndio linafahamika kwa jina la kitaalamu kwamba chronic atrial fibrillation, ambapo limemsumbua kwa muda wa miaka 10 mpaka hivi sasa, ambapo siku ya jana majira ya jioni saa 12 ndipo alipoteza maisha ambapo yote hayo yalitokea baada ya kukimbizwa hospitalini hapo mnamo March 14 baada ya kujisikia vibaya, kwa alikimbizwa hospitali. Lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo, mnamo tarehe hiyo niliyokutajia hapo ni kwamba alipoteza maisha, ambapo ilikuwa ni saa 12 jioni. So hicho ndo kitu ambacho Kilichotokea, na kama alivyosema Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu kwamba nchi itakuwa katika maombolezo ya siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. So ni kwamba watu wengi sana kiukweli hiki kitu kimewagusa, ukiachana tu na viongozi mpaka pia vile vile watu katika sekta na taasisi tofauti tofauti kama vile muziki, wanamuziki, wasanii na watu wengine kibao. Lakini pia vile vile ni kwamba kilicho hiki kitu ni kwamba kimewagusa zaidi wananchi wa kawaida wa nchi ya Tanzania. Ni kwamba ni kitu ambacho kimewagusa sana kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuwa yuko madarakani, na hii ilikuwa ni awamu yake ya mwisho, awamu ya pili. Tulikuwa tulimpa mitano tena ili aendelee kufanya maendeleo, kwa sababu kuna vitu vingi sana amevifanya kiukweli. Kuna mikataba mingi sana ya unyonyaji ambayo ameicancel, na tulikuwa tunategemea kwamba Watanzania wataanza kunufaika na nchi yao. Kwa hii miaka mitano mingine ambayo alipewa Mheshimiwa Rais Magufuli, tulikuwa tunajua kabisa kutakuwa na tofauti kubwa, wataendeleza gurudumu vile alivyoanza. Moto ulikuwa ni ule ule, tulijua kabisa kwamba miaka hii mitano tena mambo yangekuwa bora zaidi. Lakini ndo hivyo, kazi yake Mola haina makosa, Mungu ametoa na Mungu ametoa. Lakini pia vile vile ni kwamba kifo cha Mheshimiwa Rais Magufuli watu hawakukitegemea kwa sababu alikuwa anaumwa ghafla tu, na ni kitu ambacho tulikuwa tumeshamzoea Mheshimiwa Rais akiwa katika hali ya afya njema kabisa na hajawahi kusumbuliwa. Tukizungumzia vifo vya marais wa Tanzania pia vile vile kwa upande mwingine, tukianza kuangalia kifo cha hayati baba wa taifa Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere, ni kwamba kilitokea kipindi akiwa ameshamaliza muda wake. Mheshimiwa Rais Nyerere yeye kifo chake kilitokea kipindi tayari ameshamaliza muda wake wa uongozi, ameshatumikia wananchi na taifa la Tanzania, ambapo Mheshimiwa Benjamin Mkapa ndiye aliyetupa hizo habari kwa mara ya kwanza kabisa baada ya Nyerere kufariki. Ni kwamba Mheshimiwa Benjamin Mkapa kwa kipindi kile alikuwa yuko madarakani na alikuwa ni rais wa awamu ya tatu wa Tanzania, na yeye ndiye aliyetoa hizo taarifa kwa umma. Na pia vile vile kifo cha rais mwingine wa Tanzania, nazungumzia kifo cha Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Sasa yeye pia alifariki kipindi Magufuli yuko tayari madarakani, na Mheshimiwa JOHN Joseph Pombe Magufuli ndiye aliyetupa hizo habari. Lakini kitu ambacho ni tragic zaidi, kitu ambacho kinawauma Watanzania wengi na kitu ambacho kinaleta majonzi ya hali ya juu kwa Watanzania ni baada ya Mheshimiwa Rais JOHN Pombe Magufuli kufariki akiwa yuko bado madarakani, akiwa bado analitumikia taifa la Tanzania, ambapo kifo chake kimetangazwa na Mheshimiwa makamu wake wa rais. So hicho ni kitu ambacho kifo cha Magufuli kimekuwa tofauti na cha kipekee, na viongozi wengine ambao wameshawahi kuongoza taifa hili wakiwa wamefariki wakiwa wako tayari wameshamaliza majukumu yao, lakini kwake yeye Mungu amekileta mapema zaidi. So ukiwa kama mdau, ukiwa kama unafahamu nini kinaendelea Tanzania kwa sasa hivi kwenye majonzi haya, au wewe pia ni Mtanzania na uko nje ya nchi, ukiwa uko nje au uko ndani, unaweza ukaweka maoni yako katika comment section. Kifo cha Mheshimiwa Rais Magufuli kimekugusa kiasi gani? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. All in all ni kwamba Watanzania wazidi kushikamana katika wakati huu mgumu baada ya kumpoteza rais wao kipenzi Mheshimiwa JOHN Joseph Pombe Magufuli. Rest in peace kwake. Asante.